Leo ni Lughe TV. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutumia Drive. Nini Drive? Drive ni app ambayo inapatikana Google na wanasaidia katika kuhifadhi document. Hivyo tunaona katika simu zetu, katika kompyuta zetu, kwa muda huu tulionao, karibia kila mmoja anamiliki smartphone, na unapokuwa na smartphone ni lazima uwe na email. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana, hasa pale simu inapokuwa umeflash au simu imepotea au imestuck. Kwa hiyo unapokuwa una flash au simu imepotea, tunakutana na changamoto kubwa ya kupoteza document. Kwa hivyo ningependa kutufundishane au kukumbushana juu ya hili swala kwamba unaweza kutunza vipi document zako kwa muda usio na mwisho. Yaani pale unapopoteza simu basi haihitaji tena kufanya recovering au kuhangaika kwa ajili ya kutafuta hizo document, bali hizo document unaweza ukazihifadhi kwa yule mmiliki wa email akawa na document zake muhimu sehemu ambayo inajulikana kwa muda wowote na bila upoteaji. Unasikiza Lughe TV, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza hii channel, subscribe, like na kushare. Hatua ya kwanza nitakachoenda kufundisha ni tunahitaji tuwe tuna email. Kwa hiyo lazima una email ili kuweza kuaccess Drive. Hapa tutachagua lugha ya Kiingereza. Move account, use another account. Hapa tunaelekeza jinsi ya kufungua email kwa ambaye hawajui kutengeneza email, ila kama una email yako inaweza ikatumika hapa. Kwa hiyo hapa nita create account, itahitaji uingize majina yako, nitaingiza majina yangu, nitaita Lughe, let's say 1122, then last name TV, eyo ni Lughe TV of course. So utaletewa suggestion hapa za email yako kama ni ipi unataka kutumia, lakini unaweza ukasuggest mwenyewe. Kwa mfano kama kuletea hii, ila unaweza ukatumia unayotaka wewe, ukasema Lughe 1122. Yeah, password, utatengeneza password, utaingiza mwenyewe ambao unaifahamu, lazima zifanane. Yeah. So hapo nimeingiza taarifa zangu, kwanza kubonyeza next. Ile email wamekataa, unaweza kaiongezea ukasema next. Email wamekataa kwa sababu wanahisi imeshatumika. Unasema not now. Phone, nikataja namba ya simu 07. Recovery email, tumia email yote ambayo wanataka wafanye recover, kwamba waweze kujua kama siku email yako hii ikicrash, basi watumie email nyingine ya kukutumia taarifa za hiyo email. Utaingiza birthday yako, siku yote ambayo unahisi kwamba itakuwa ni fine kwako, whatever. Yes. Next. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunatengeneza email now.
Bado hatujafika kwenye sehemu ya kwa ajili ya kuelekezana jinsi ya kuhifadhi document. So wameniambia nichague nitumie njia gani kwa ajili ya kufikisha zile verification code. So nitabonyeza, nimechagua namba yangu, kwa hiyo nita send. Kwa nitakaa na simu yangu, nitaangalia zile kodi kama zimeingia, alafu niweze kuziingiza. Nimeshatumia kodi tayari 85 40 45. Kwa nita verify. Kwa baada ya kuverify hapa, watakuwa wameshaifungua ile account. Wameniambia get more from your number. So hapa yes I'm in. Kwa nikibonyeza hapa yes I'm in, itatakiwa ukubaliane na zile taarifa zao au masharti yao juu ya utumiaji wa email na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima uagree, kwa utakubali hapa. Yeah. So ndugu mpenzi mtazamaji, email yetu ishafunguka kama unavyoiona ni hii hapa Luge 1122 TV. So now sasa hivi nipo kwenye email, naweza nikaingia na nikai access. So email yangu hii hapa. Hizo ni step 2, nilikuwa naelekeza kwamba ni jinsi gani unafungua email ili uweze kutumia email yako kuweza kuhifadhi document katika simu yako, katika PC yako. Tunahifadhi hizi document mtandaoni kwa ajili ya ulinzi wa document zetu pale zinapokuwa imetokea tatizo kwenye simu yako au kwenye kompyuta, huhitaji kufanya recovery, ila unatumia email yako kwa ajili ya kurudisha document zako katika device yako. Yeah, unatazama Lughe TV. Bana, usisahau kusubscribe hapo kabla video hii kuisha. Hapo chini kuna alama nyekundu, unaweza kubonyeza kwa subscribe ili kuweza kupata video nyingine zinapotoka kama hizi. Yeah. So now tutaenda kuingia katika kipengele chetu ambacho kinasema drive. Kwa hiyo hii inaitwa kwa Kiswahili inaitwa hifadhi. Ila ukibadilisha lugha hapo utakutana na neno drive. Kwa hiyo drive hivi tutaenda kuelekeza jinsi ya kufungua folder na kuweza kuitumia, kuingiza faili, kupanga dokumenti zako vizuri na uweze kutumia. Sasa hii ndio drive. Nadhani wengi mmeshaiona. Hapa tumeletewa vitu safe storage for all your files. Umeona? You get 15 GB free for photos, document and more. Yaani Google wanakupa GB 15 free kwa ajili ya kuhifadhi document zako. Sasa hizi GB 15 ni nyingi sana. Kwa kila mmoja kumiliki GB 15 ni nyingi sana. Unaweza kuweka document zako za kutosha for long time bila kupotea. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tunatakiwa tukumbushane. Lughe TV leo kakumbuka, kaamua kuwakumbusha ndugu na jamaa, tunapokuwa tunapata vitu muhimu vya kukumbushana, tukumbushane. Kwa hiyo hii drive ni kitu muhimu sana. Watu wanakuja kukumbuka kwamba ningejua ningeweka document kwenye drive, tayari kashapoteza document zake. Kwa hiyo ningependa leo kuwakumbusha na kuwasisitiza sana. Kama wewe hauna hautumii drive sasa, naomba utumie drive sasa. Okay. So tumepewa GB 15 za kuhifadhi document. So hii ni drive. Kwa hiyo hapa tutaenda kuoneshana. Hii ndio my drive. Hapo unaweza uka add hapa anakuambia ni computer shared with me. Ina maana hii ni sehemu ambayo unaweza ukawa na email wewe, unaweza ukawa na mtu mwingine pia ana email, mkaamua kushare document. Kama mkitengeneza group katika email, mnaweza mkawa mnahifadhi document zenu sehemu moja. Kama ni kampuni, wafanyakazi wote, mnaweza mkawa mna email zenu mkatengeneza group na mkashare lile folder ambalo mtakuwa mnahifadhi document. Mmoja akifanya kazi huku akirudisha hapa, mwingine anafanya huku, hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo hii ni backup ambapo haihitaji backup sana kuwa katika drive. Hii ndio sehemu ambayo tunaonyeshwa kwamba katika uhifadhi wako wa document sasa hivi tumehifadhi 0 bytes nje ya 15 GB. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, utaona ni GB nyingi sana ambazo tunahitaji kuhifadhi. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja, tunatakiwa ukishafika hapo uta right click, utabonyeza right click, utasema new folder, utatengeneza new folder, unaliita jina lolote la folder lako. Folder ni directory ambayo inatumika kuhifadhia document. Yaani ndani ya hilo folder ndio unaweza ukaweka vitu tofauti tofauti. Unaweza ukaweka picha, unaweza ukaweka file, unaweza ukaweka PDF, unaweza ukaweka chochote ambacho unahisi kitaweza kukaa, lakini kisiwe kina ukubwa tu wa more than 15 GB. Kwa hiyo nitaita jina lote, nitaita Lughe TV. Kwa nikiita ile folder langu Lughe TV, naweza nika create hapa, nitabonyeza create, lakini naweza nikatengeneza folder more than unlimited. Sawa, nitatengeneza folder nazozitaka mimi kuweka katika sehemu hii. Yeah, kwa baada ya hapo naweza nika right click. Yes. Kwa baada ya ku right click hapa, hapo nasema new folder, upload file. Kwa nitabonyeza kwenye upload file. Kwenye kwa upload file utakuja nitabonyeza ili file, labda mimi nataka ku upload hii picha ambayo ni picha hii hapa inaitwa Lughe TV. Yes. Kwa nikiupload utaona inakuja moja kwa moja inasema upload one times one item starting upload, utaiona jina lake na inakwambia hapo kwamba imemaliza au bado. Kwa hiyo ukiona tiki ya kijani na maana tayari imesha upload. So one upload complete. Kwa baada ya hapo unaweza ukakitoa ukaja kwenye file lako. Kwa hiyo hili ndio file ambayo nimeli-upload. Kwa naweza nikabonyeza right click, kimaliza right click na move to, bonyeza move to. Sasa inategemea umeweka mafaili mangapi ndani ya my drive. Kwa ukishaonesha umeweka ngapi, basi utabonyeza hapo kwenye move to, sasa utachagua folder gani ambayo unataka uipeleke hiyo picha. Kwa hiyo utaona ile folder ambayo umetengeneza ni ile hapa. Kwa utabonyeza Lughe TV afu utasema move. Yeah. So Lughe logo SVG has been moved from my drive to Lughe TV. Kwa hiyo sasa hivi ile picha ipo ndani ya Lughe TV. Kwa hiyo nikifungua Lughe TV itafunguka na tutaiona ile picha yetu hapa. Kwa hii picha nayo tunaweza tukai access muda wote tunapotaka. Ndugu mpenzi mtazamaji, unatizama Lughe TV. Kama mnavyoona ile picha niliyo upload ndio hii hapa. Kwa hiyo hii picha inaweza ikakaa hapa maisha yote. Nimepoteza laptop, nimepoteza simu, nimepoteza device yote ambayo nilikuwa nayo kwenye simu yangu. Simu ikipotea mimi hii email yangu nakumbuka password. Kwa hiyo simu yote nitakayonunua nikiweka ile password na email, basi dokumenti zangu zote zitakuwa zimerudi. Kwa hiyo hilo ndo somo langu. Unaweza ukaidownload hapa, hapo unaweza ukaiprint, na hapo unaweza ukaongeza picha nyingine katika hili folder. Kwa hiyo hapo unaweza ukaidownload hii picha, kama ulikuwa umeshatumia simu nyingine unaweza ukaidownload pia ile picha. Hii hapa. Nakwambia una save file, sema okay. So nikija kwenye downloads zangu nitaiona ile picha. Yeah. Utaiona ile picha hii hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hichi ambacho nilikuwa naelezea jinsi ya kutumia drive. Bonyeza subscribe, then like, usisahau kushare kwa mwenzio kwa ajili ya kujuzana vitu vizuri kama hivi. Asanteni sana.